Sitawisha kilimo.
Sitawisha kilimo hai.
Sitawisha kilimo.
Sitawisha kilimo hai.
Sitawisha kilimo.
Sitawisha kilimo hai.
Ili kupunguza matumizi ya kemikali, kutoa lishe bora, kuongeza kipato, kutunza mazingira, kuboresha na afya za watu. Karibu tujifunze kwa pamoja misingi ya uchumi wa jamii ni kilimo na utifuaji.
Mpenzi mtazamaji, hii leo tumeweza kujiunga na mkulima mmoja anaitwa Bwana Albert Lihanda ambaye tutaungana naye hivi karibuni. Ila kumbuka kwamba kilimo ni kitu cha maana zaidi kwa sababu bila kilimo hatuwezi tukapata chakula na lazima sote tuwe na chakula. Kwa hivyo shambani hapa tuko na upande wa shamba tuko na chakula kadhaa ambazo ameweza kuzipanda na tutajiunga naye hivi karibuni ili aweze kujielezea alianza vipi ili akaweze kujiunga pamoja akajiunga na upande wa ukulima.
Kwa majina naitwa Albert Lihanda, natokea kwenye klasi ya matunda jamii ya Godown. Kidogo tu ninapenda kushare ama kujumuika uzoefu wangu kutokana na hii initiative ya Stawisha Kilimo. Hii ni mradi ambayo ilianza miaka 2 iliyopita na inaonekana malengo haswa ya huu mradi ilikuwa ni kufikiria ni namna gani tunaweza kukidhi mahitaji ya wale hawa vijana ambao wanasaidia radio, na ikakuwa kwamba Radio Ustawi sio organization, ni initiative. Na unajua kawaida initiative yoyote haina budget. Kule utasema pengine mna hela ya kurun hiki kituo, na vile mnavyojua pia inaonekana kuendesha radio especially an online radio station ina gharama yake. Kwa mfano, hamutengenezi hela yoyote kwa kazi ambayo mnatoa, lakini badala yake mnatumia hela kuhakikisha kila siku wasikilizaji wanapata vipindi. So ilifika mahali wakati tulikuwa tunaendelea na vijana, kukakuwa na hili swala tata la namna wanaweza kukula, namna wanaweza kunywa, namna wanaweza kusafiri, namna wanaweza kupata internet ambayo inawasaidia kutuma zile clips ambazo tunarekodi na wanatuma kwa different WhatsApp group. Na inaonekana, nakumbuka tulikuwa tunahangaika sana kwa sababu kuna kipindi tulikuwa tunategemea hapa kwenye nyumba ya ibada tukiwa na wageni ambao wamekuja kufanya mikutano, tungeomba wale ambao wanahusika na mikutano wakati huo, chakula ambacho kinabaki walikuwa wanatubakishia na tunaweka kwa minajili ya vijana kula. So tulikuwa tunategemea mikutano ambayo inakuja kwa nyumba ya ibada. Sasa wakati hatuna mikutano hapa, hawa vijana walikuwa wanahangaika zaidi kwa sababu hapa kwenye nyumba ya ibada Temple Board ina provide only lunch, wana provide pia chai ya saa 4 peke yake, lakini kwa sababu walikuwa wanaendesha radio inabidi walale hapa kwa sababu kazi ambayo wanafanya wanaifanya mpaka usiku. So wakati tunafikiria namna tutatatua hilo swala la wao kupata kitu ya kula, hii kuwa kazi rahisi kwa sababu tulijiuliza tutafanyaje, kwa sababu hii ni initiative, hatuna hela na hawa vijana wanahitaji kulea hii redio ambayo ni changa zaidi, kwa wakati huo ilikuwa changa. So tukasema okay, hapa kwa nyumba ya ibada kuna shamba, na baadaye nikakwenda nikazungumza na director wakati ule na nikamuomba kama tunaweza pata tu sehemu ndogo ambayo tunaweza kufanya mradi wa mboga ambao malengo wakati huo ilikuwa tu kuona namna tunaweza kuwa na mboga, na pia wakati huo nakumbuka board ya Temple wakakuwa wameomba kama vijana wanaweza pewa unga mahindi ili wapate chakula ya kula. Sasa ikaonekana okay, Sasa tuna mboga tu, hatuna mboga. So tukaomba tukapewa hii nafasi, tukaanza beds mbili pale chini. Sasa wakati tulianza beds mbili, tukaweka mboga. Wakati tuliweka mboga, ikaonekana kwa bahati nzuri radio ilikuwa imejenga urafiki na baadhi ya organization kama Thrive for Food. Wakati tulianza mazungumzo na wao, wakapenda sana mawazo ambayo vijana walikuwa nayo, na wakatuambia watakuja kutupa training, na walikuja wakatupa training ya kufanya kitu inaitwa organic farming kwa siku 4. Na baada ya training wakatupa grant ya mbegu, nakumbuka ya karibu wakati walitupa grant ya mbegu ya 15,000. Hasa tukaanza kupanua kilimo chetu. So wakati tulianza kupanua, tukagundua mboga ambayo tunapanda inazidi hata wale vijana kula. Na baadaye tukajiuliza tutafanyaje. Ikaonekana watu walikuwa wameanza kuwa attracted, majirani kwenye nyumba ya ibada, na wakakuwa wanakuja wananunua mboga ya kula. Na pia tukajiuliza okay, na pia temple kuna wafanyikazi ambao wanafanya hapa kazi, wanahudumu, wanatoa huduma samani kwenye nyumba ya ibada. Tukajiuliza na management ya temple, kuna shamba pia ambayo tulikuwa tunapanda mahindi hapo karibu na nyumba ya ibada, tutafanyaje? Kwa sababu wakati huo mahindi ilikuwa ikipandwa inakuwa ndefu zaidi na haileti good environment around the house of worship. So management wakati huo wakasema tunaweza kuweka mboga hapo pia, na Stawisha Kilimo ikadonate zaidi ya miche 4,000 tukapanda pale, na pia Temple ikadonate organic manure kwa Stawisha tukaweka kwenye mboga yetu hii, kwa sababu pia Temple ina a lot of manure ambayo wana generate daily wakati wanakata uchafu. So ikaonekana hii initiative inaanza kuwa ni kitu kikubwa. Mwanzo ilikuwa tu ni tunafikiria chakula, lakini sasa initiative ikageuka, ikaonekana sasa tunaanza kupata watu ambao wanakuja kwa nyumba ya ibada, na wakati wanakuja kwa nyumba ya ibada kutembea, wanaanza kupewa elimu kuhusiana na Stawisha Kilimo na kile kilikuwa kinafanyika na Stawisha Kilimo. Baadaye tukagundua watu wengi wanakuja kununua mboga ya kula, lakini tukajiuliza pengine tunaweza kufikiria hii Stawisha, wakati hata hatukuwa na jina, ndio tukafikiria kutafuta jina ambayo ilikuwa inafaa zaidi kwa ushirikiano na vijana ambao wakati walikuwa wanasaidia radio. Tukakubaliana basi tutaita Stawisha Kilimo. Sasa wakati tulipata jina tukasema hii inaweza kuwa another community based initiative ambayo radio pia inafuatilia. Na kutokana na hiyo tukafikiria kazi ya Stawisha ama kazi ya radio tukishirikiana na Stawisha ni kuempower community to take charge of their own spiritual na material progress. So ikaonekana tukafikiria mbali na kuuzia tu wenyeji wa hapa mboga ya kula, tukajiuliza tunaweza kufanyaje tuanze kufundisha wakulima, kwa sababu tayari tulikuwa tumepewa training namna ya kuunda, kutengeneza shamba. Ukiangalia mkono wangu wa kushoto, hii ni mtindo wa kisasa wa utengenezaji wa shamba, inaitwa double digging, na upande wangu wa kulia huu ni mtindo unaitwa super digging. So tayari tulikuwa na elimu. Sasa tukafikiria okay, kile tunaweza fanya, tunaweza anza kuweka seedlings za mboga. Tunanunua mbegu, tunaweka seedlings za sukuma, alafu tukishaweka hizi seedlings tuna donate kwa community at affordable price. So ikaonekana hii initiative ikageuka kwa sababu watu wengi wakaanza kuja kununua mboga seedlings, na wakinunua wanaenda kupanda, wanakuja wanajifunza namna pia ya kupanda, tunawapa elimu. So ikaonekana Stawisha ikageuka ikakuwa ni sehemu ambayo watu wanakuja for benchmarking. So kutokana na hiyo other initiative, kwa mfano kama Kuza Mazingira, wakafurahishwa sana na kile tunafanya, na wao pia wakaanza hii initiative sehemu ya bondeni. Na wakati walianza initiative ya kilimo sasa, na wao wakaianza tu kwa udogo, lakini siku chache zilizopita, na sasa wao pia wamepanua Stawisha initiative yao ya ukulima pia kule sehemu za bondeni. Na saa hizi nikiongea na yule ambaye anasaidia, wamepokea grant pia mbegu kutoka kwa Thrive for Food, mbegu ya 60,000 ambayo na wao wanaenda kupanda, na inaonekana kazi kubwa ni kuona namna wana empower young people to take charge of their own spiritual na material transformation. Inaonekana idea ya Stawisha Kilimo Kwa mfano, si tu kutengeneza hela, lakini idea kubwa ni kuona namna tunapeana elimu kuhusiana na kilimo kwenye jamii yetu. Na ndio unaona hii mboga haikui tu sasa imebaki ni ya wale wanasaidia redio, lakini wakati tuna msiba kwenye klasi ya matunda soi, hii mboga inachunwa na inapelekwa sehemu yoyote ambako kuna msiba, na tunapeana bure kabisa ili kufariji familia ambayo wakati huo inakuwa imepatwa na msiba, kuhakikisha wana chakula. So hiyo tu ndio ningesema kitu kidogo kuhusiana na Stawisha Kilimo Initiative.
Mpenzi mtazamaji, nadhani umeweza kujionea mengi kuhusiana na ukulima wa Bwana Albert Lihanda. Kufikia sasa hatuna la ziada, ila tu natumai umeweza kufurahia na tukutane wakati mwingine. Jina langu ni Onyango Olo. Asante.